Mara baada ya mchezo kutamatika, Young African dhidi ya Malindi, moja ya timu bora kabisa, mchezo huo ambao Yanga wakiibuka na ushindi magoli 10-0. Nini haswa siri ya mafanikio ya Yanga? Basi mchambuzi wangu yeye atakwenda kueleza kwa kina ushindi waliopata timu ya Malindi. Nini haswa kinawafanya Yanga wazidi kuwa juu katika msimu huu wa 2024 2025, tukiona wameshinda magoli mengi kwelikweli, kwa maana safu yao ya ushambuliaji mwalimu anazidi kuimarisha.
Naam, ni kweli, ni kweli. Gamondi kajipanga vizuri, kocha kajipanga vizuri na mfumo wake na klabu yake, bado hapoi. Tunafahamu kwenye ligi alikuwepo ana moto mkubwa sana. Pia hata leo mimi nitegemea katika game hii ambayo anacheza leo ya kirafiki, nitegemea kwamba itakuwa ni game nimepoa sana, itakuwa game ya baridi, lakini tumeona Yanga kaingia wa moto kama anacheza fainali, na tumeona uwezo wa wachezaji binafsi. Tumemwona Mzize leo akiwaka sana. Mzize leo kaonesha, kapiga hat-trick. Pia tumeona uwezo wa Kennedy Msonda. Msonda leo kacheza, kafunga goli 2 na akatoa assist 2. Naam, ni uwezo tu wa kocha binafsi na wachezaji pia kujituma. Tulitegemea kwamba huu msimu umeisha, basi Yanga itakuwa imepoa, uwezo wa wachezaji utakuwa umeshuka, lakini hatujaona hivyo. Tumeona morali ndio imepanda zaidi. Pia inavyoonyesha wana mudi kubwa sana na msimu unaokuja wanahitaji sana msimu unaokuja kufanya vizuri.
Unataka kuniambia Malindi ni timu dhaifu kiasi kwamba mpaka wanapelekewa moto kweli kweli na kufungwa goli 10, ama tuseme Yanga wameokota embe dodo?
Malindi sio timu dhaifu. Sio timu dhaifu kwa maana na kwa sababu Malindi ni timu ambayo ipo ligi kuu Zanzibar. Ni timu ambayo ni nzuri sana, pia ishafanya vizuri sana, ishawahi kuchukua paka kikombe cha Zanzibar, na hata kwenye mashindano ya haya ya mashindano gani haya ambayo yanafanyika huko Zanzibar haya ya Mapinduzi, anafanya vizuri sana Malindi. So hatuwezi kumdharau. Ni timu nzuri, ni timu kubwa, lakini unapokuwa bora unakutana na bora mwenzio. Kwa hiyo yeye Malindi ni timu bora, lakini tumeona Yanga amekuwa bora zaidi, japokuwa Malindi alikuwa anajaribu kuliface goli la Yanga kutokana na uprofessional wa wachezaji wa Yanga, beki za Yanga zimefanya vizuri kublock mashambulizi.
Swala la Clement Mzize kupiga hatitriki, kwa maana kwamba tayari kijana anazidi kuiva.
Ni kweli kijana anaiva, na kijana kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa mzuri, anazidi kupata morali, anazidi kuongeza kitu. Pia kuna uzoefu anaopata kwa sababu tumeshaona akacheza game nyingi sana za kimataifa, kacheza mpaka fainali ya shirikisho barani Afrika. So tayari ana uzoefu mkubwa sana. Hatuwezi tukasema kwamba alikuwa chini, lakini kwa sasa hivi tunaweza tukasema alikuwa chini sana, lakini kwa sasa hivi kapanda kiwango. Mimi naweza nikaamini kwa msimu unaokuja atakuwa vizuri zaidi endapo wakizidi kumnoa na kumnoa, na hata uwezo wa wachezaji wengine. Tumeona Msonda kawaka sana, Msonda kafanya vizuri sana leo, na pia kuna huyu beki wao wa kulia Yao Kouassi kafanya vizuri sana kama kawaida yake, anapanda na kushuka, kaonesha uwezo mkubwa. Na Yanga mimi ninavyoiona kwa sasa hivi, Yanga jinsi inavyozidi kuwaka hivi, jinsi inavyoonyesha uwezo mkubwa, tutarajie vitu vizuri mwakani, msimu unaokuja tutarajie mazuri.
Bado Yanga haijawatumia wachezaji wake wa kigeni Philippe Kinzumbi pamoja na Makusu Mundele. Unahisi endapo dili la usajili likikamilika na wakianza katika kikosi cha Young African, vita ipi ya magoli unaenda kuiona katika klabu ya Young African na mpinzani wake atakayekutana naye?
Mi kwanza niseme itakuwa ni Yanga watakuwa kama vile wana mvua ya magoli endapo timu zikiwa zinafanya madhaifu, zinafanya makosa, endapo timu zikiwa zinakuja hazijajipanga katika game. Na Yanga kwa jinsi sasa hivi alivyo, mfumo wake Yanga ukija kichwa kichwa lazima atakufanya vibaya. Na kwa wachezaji ambao anafanya usajili wa kimataifa, tumeona Kinzumbi, tumeona wakina Makusu Mundele wanakuja, tunafahamu uwezo wao wachezaji. Ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, wachezaji ambao tayari wana uzoefu mkubwa sana wa game kubwa, game ndogo. Na kingine, hizi klabu zingine zijipange, kwa sababu Yanga kwa sasa hivi mfumo ambao anautumia ni mfumo mgumu sana kuusoma.
Anaweza cha kwanza kuondoka ana goli, lakini cha pili akaja akakutanika goli 3, 4, 5 na kuendelea. So Yanga itakuwa ni timu nzuri kwa sababu tayari wana mipango mipya, pia tayari wana matarajio makubwa katika msimu unaokuja, na kuna
Kwa mtazamo wako, vilabu vikubwa sasa hivi ambavyo vimaliza top 4, hapa namzungumzia Young African, Azam FC, Simba pamoja na Coastal Union. Unahisi walau timu gani inaweza ikamdhibiti hata kwa uchache Young African kulingana na mifumo ambayo inayotumika?
Kwanza dabi kama dabi tuliweke pembeni kwa sababu ile ni dabi. Dabi waga haitabiriki. Tunafahamu unaweza ukawa mzuri lakini mwenzio mbovu akafanya vizuri. Na unaweza ukawa mzuri pia ukakutana kwenye dabi ukafanya vizuri zaidi. Lakini kwa Azam naye atabiriki. Azam atabiriki kwa sasa hivi, lakini Yanga ni timu kubwa tayari, tayari Yanga ina jina, tayari Yanga ina kitu chake. So Azam hata kama akiwa vizuri lazima kuna sehemu atakuwa anapelea, yote atafungwa, lakini asilimia pale za kumpa Azam kushinda au Azam meza nikampa 20, Yanga nikampa 80, lakini kwa Simba na Yanga naweza nikatoa 50 kwa 50. Pia hata kwa Coastal Union pale kushinda kwa Yanga sina asilimia, labda kama asilimia 2.2 hapo sawa, lakini kwa Yanga hii ambayo mimi naiona kwa sasa hivi ni Yanga ambayo itakuja kuwa Yanga kali sana, kwa sababu vijana wanajinoa, vijana wana morali kubwa sana, bado wanahitaji, yani inaonesha kabisa kocha kuna kitu kawapa tayari, kuna maneno kashawapa, ndio maana wana morali mkubwa sana. So tusubiri muda ufike, tusubiri muda ufike, lakini kwa hii Yanga niliyoiona leo ambayo imeshinda goli 10 ni Yanga nzuri sana.
Okay. Waswahili wanasema wacha inyeshe tuone panapovuja. Vita ya magoli, Yanga wawashushia Malindi goli 10-0. Hii ndio Young African ya msimu ujao. Simba waje, Azam waje, Coastal Union waje, tupa kule. Sina la ziada kutoka studio. Nyuma ya kamera tajiri mkubwa kabisa, mpiga picha maarufu Manyuka Boy. Asante.